Shabiki wa Simba hapa, kwa namna ambavyo ameipendezesha chombo chake, kweli unyama ni mwingi. Kaka, habari yako?
Bana fresh mzee baba.
Uko vizuri?
Ya, niko BA kama unavyoniona.
Hii siku wewe kwako unaiongeleaje?
Bana, hii siku kwangu ni siku ambayo sifanisha siku nyingine yoyote kwa sababu hii siku ni siku ya wenye nchi. Siku ya wenye nchi yani. Kwa hiyo hii siku maana yake ni siku tofauti kabisa na zote ambazo zimepita na siku zijazo haitafanana siku kama ya leo.
Kuna matamasha mengi sana ya kimichezo yamefanyika. Kuna tamasha la Mwananchi, kuna tamasha la Singida Big Day. Kwa matamasha yote hayo na hili tamasha, kuanzia sasa wewe unaona kuna tofauti gani?
Yaani sio kuanzia sasa, kuanzia tangu pale tarehe kutangazwa tarehe 6 kwamba ni siku ya mnyama. Kwa hiyo tofauti ishaanza kubadilika kwa sababu kama unavyoona watu tumekuwa wengi. Yaani sitaki kuelezea, mwenyewe naona uhalisia kwa maana siku haifanani. Kwa hiyo ni unyama mwingi sana.
Kwa namna timu yako ambavyo imefanya sajili na maandalizi iliyofanya huko nchini Uturuki, unaiona ikienda kufanya vizuri zaidi kwenye msimu unaokuja?
Na ndio maana anasema hivi, kama watu elewa kwa maneno, watu elewa kwa vitendo. Yaani msimu unaokuja ni msimu ambao unajielezea mapema tu. Au wasema sijui wananchi sijui nani, yaani hawezi kufikia usajili ambao tumeufanya. Kwanza wenyewe wanajua na wanahofia hii ngao ya jamii tu hapa katikati wanaanza kuanza kusema sijui itakuwaje. Na sisi tunawaambia tunaitwa anza salama kuanzia hapa.
Umesikia maneno ya timu ambayo mnaenda kucheza nao mechi ya kirafiki ya kimataifa Power Dynamo. Wenyewe wanasema kuwa wanakuja kuharibu tamasha. Hawajaja kwa ajili ya tamasha, wamekuja kwa ajili ya mpira.
Yaani kusema wakasema, lakini kinachotokea hapo ndio kitakuja kuonyesha kwamba walisema au ndio kimetokea. Kwa hiyo kusema acha aseme, sio wao tu. Hata hao wasema wajirani wanasema kwamba leo sio mtakuja kufunga sio vitu gani. Hapa leo tunasherehekea na mnyama anafanya maajabu leo.
Nipangie first 11 yako.
Nasema hivi, yaani mimi sipangi. Na wewe unajua, sawa? Kocha anapanga na sisi tushapanga. Leo hapa anakuja kufanyika maajabu, yaani mnyama mwingi sana.
Kocha atakapopanga ni hivyo hivyo.
Ndivyo anavyopanga kocha, ndivyo tunapanga sisi wote, yani wenye nchi.
Kocha alisema kuwa kwa namna kikosi kilivyo kinamchanganya kupanga first 11. Hajui nani aanze nani abakie nje. Kwako wewe unaonaje?
Kocha ana akili nyingi sana ya kusema na ya kufanya. Kwa hiyo hata haya maneno ni akili ya kusema pia. Kwa hiyo vita ni akili bro.
Sasa ni akili. Asante sana, nashukuru na nikutakie siku njema.
Asante sana, unyama mwingi kama unavyoona, yani tumeshaini au sio? Mnyama unyamani, unyama mwingi. Tukutane hapo kati.
Sawa sawa.